Kutosha. Haleluya. Tunakwenda kumwabudu Bwana. Asante Yesu. Wewe peke yako ni Mungu mwaminifu. Unatutendea mambo ambayo hatukutarajia katika maisha yetu, makubwa na magumu zaidi ya yale tunayokuomba. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya Baba, unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
tenda mambo makubwa zaidi, zaidi
makubwa zaidi ya
oh, tena unaweza,
unaweza kufanya,
unaweza
unaweza kutenda
mambo makubwa zaidi,
makubwa zaidi ya
oh, Yawe unaweza,
unaweza
kufanya, unaweza, weza kutenda mambo makubwa zaidi,
zaidi ya
imba zaidi ya
zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo,
Yawe, zaidi ya Yawe, unaweza, e Baba, e Baba, unaweza,
unaweza
Yesu, oh, zaidi ya
zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo,
Yawe, zaidi ya unaweza, e Baba, e Baba, unaweza,
unaweza,
ninajua zaidi ya Baba yangu, zaidi ya
zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo,
Yesu wangu, unaweza, unaweza,
kufanya, unaweza, Yesu.
Yahweh. Baba, asante Baba, tunakutukuza leo.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, wewe ni neema uliyetujalia kuipata siku ya leo ya 12 ya mwezi wa 10. Haya ni makusudio na matamanio yako Bwana ambayo wewe umeyaruhusu katika maisha yetu, katika mipango yetu, katika uhuru wetu, kwa namna yako Bwana ya kipekee. Tuko mbele zako Baba, tunakushukuru sana Jumapili ya leo ambayo wewe umetujalia kufanya vitu mbalimbali katika maisha yetu, kutuonyesha makusudi na matamanio na matakwa yako. Ndivyo Bwana ulivyoonekana. Rehema zako zinaonekana kuwa nyingi katikati ya maisha yetu, zinaonekana kuwa nyingi miongoni mwa maisha yetu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Baba, tunakushukuru. Baba, tunaiona neema yako. Baba, tunayaona makusudi yako. Baba, tunayaona mapenzi yako. Baba, tunayaona matakwa yako.
Kwa namna ya kipekee sana, kwa namna ambayo Kristo wewe ulisimama na kuonekana katikati ya maisha yetu. Ninakutukuza Mfalme, ninakuinua Baba kwa neema yako, jinsi unavyoweza kusimama. Ninaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania ambayo wewe unaifahamu, unaielewa mipaka yake, kazi zake na namna ambavyo Bwana inaishi. Baba, ninaomba kwa neema yako kwamba wewe una nafasi ya kutulinda, una nafasi ya kututunza, kutuongoza. Tunawaombea viongozi ambao Bwana umewapa dhamana ya kusimamia misingi ya kisheria na ya kikatiba katikati ya nchi yetu. Tunaombea neema yako Bwana, na vipindi tulivyo navyo ni vipindi vya uchaguzi, vipindi ambavyo wanasiasa wanaomba kupewa nafasi ili Bwana waweze kufanya kazi katika nchi yetu. Bwana, tunaomba neema yako wakati wanaendelea na kampeni, wakati wanaendelea kunadi sera zao, wakati wanaendelea kuzunguka na kutembea kila eneo na sehemu mbalimbali, tunaomba uwalinde, tunaomba uwatunze, tunaomba uwahifadhi. Tunaombea neema yako kwamba utatunza afya zao, utatunza maisha yao. Roho mchafu, roho mbaya, mawazo ya uchawi, uganga na ushirikina tunaukataa katika jina la Yesu. Tunakataa katika jina la Yesu. Bali Mungu utatembea pamoja nao ili wakutumaini, ili wakutegemee, ili wakutarajie, ili wakutazame. Bwana ukaonekane katikati yao na wakaridhike katika misingi ya kisheria. Wewe Mungu utasimama katikati yao wakitembea sehemu zao zote. Bwana utasimama, utawapatia kibali, dhamana uliowapa, utaendelea kuwapa neema, utawajalia hekima, utawapatia maarifa, utawapatia ujuzi. Mahali wanapohitaji kuridhiana, mahali wanapohitaji kuzungumza, mahali wanapohitaji utekelezaji, mahali wanapohitaji kunyenyekea, mahali wanapohitaji kufanya maamuzi, ewe Mfalme, wakakusikilize wewe uzungumzaye na mioyo ya watu kwa siri. Tunaombea rasilimali zetu, tukiwakemea wenye macho na mawazo mabaya, wale wanaoiwazia nchi yetu vibaya, walio nje na walio ndani, kwa jina la Yesu Kristo na tuliye hai, tunakataa. Tunahitaji kuishi kwa amani, sisi na uzao wetu, sisi na mali zetu, sisi na maisha yetu. Bwana ukatutunze, ukaisimamia mipaka yetu, wala wasiitumie wanyang'anyi, isitumiwe na watu wengine, bali neema yako ikatutawale. Acha ukatusimamie, acha ukatuongoze, acha tukafanye vitu vinavyopaswa kuwepo kwa namna inavyopendeza. Hata kwa ajili ya vikao na mikutano inayofanyika kesho Geita, Bwana utaihifadhi, utaitunza, utawasimamia watu wako kwa heshima na hekima, maarifa na ujuzi, upendo na ushirika ambao Bwana utauonyesha miongoni mwa watu wote watakaopata nafasi ya kujumuika kwenda kusikiliza namna ambavyo wanasiasa wanajieleza kwetu. Baba utatenda, Baba utatupa muda, Baba utatulinda, Baba utatuosha, Baba utawasimamia. Endelea kuwa pamoja na wao, kitengo vyote vinavyofanya kazi. Onekana kwenye jeshi la polisi, wajalie neema na afya, tunza familia zao, wahifadhi wao wenyewe, wajalie kufanya kwa haki, wasifanye vitu kwa maonevu, bali neema yako ikawe juu yao. Ninawaombea uzima, ninawaombea utii, ninawaombea kazi, ninawaombea baraka, ninawaombea upendo, nawaombea neema yako ikapenye katika mioyo yao. Bwana utahusika na jeshi la magereza, utahusika na magerezani, utahusika na jeshi la Watanzania, jeshi la wananchi. Wewe utaendelea kwao, kila mmoja kwenye kambi yake na vyeo ulivyowapatia. Ni Mungu wewe ndiye uliyewapa. Ninawaombea afya, tunawaombea uzima, tunawaombea hekima, tunawaombea maarifa, tunawaombea neema. Bwana ukajidhihirishe, Bwana ukatembee, Bwana ukakae, Bwana ukatamalaki, Bwana ukasimame. Usiwe mbali pamoja na wao, maana nguvu yako Kristo huwa inasimama, huwa inakaa, huwa inatembea, huwa inaishi.
Nenda ukaisaidie nchi, kutana nao wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa idara mbalimbali. Zungumza na wao wakafanye yanayowastahili. Mungu, neema yako ikawe juu yao, usiwapungukie wala usiwaache. Hakuna muda ambao Bwana watakuhitaji watakukosa. Ndivyo Bwana ninavyokualika, ninakuita na kukuomba ya kwamba Baba ukasimame, Baba ukatembee, Baba ukajidhihirishe, Baba ukaonekane. Ifanye nchi kuwa ya amani, fanye nchi kuwa ya neema, na ukatupe ushindi mkubwa, na ukatuwezesha kutembea vema, kila mtu akawe na amani na mwenzie, tukaaminiane njiani na kazini, kila mahali akawe na uhuru katika nchi aliyopewa. Bwana tujalie neema, tunaombea uzima. Bwana nenda ukasimame, jalie afya rais tuliye naye, mpe neema ya uzima, mpe neema ya hekima, tunza afya yake, mwepushe na maadui. Bwana ukamtunze, Bwana ukamlinde. Simama kwa ajili ya mawaziri, simama kwa ajili ya wengine wanaomsaidia. Neema yako Bwana itamfunika, baraka zako Bwana zitatembea naye. Kamwe hautamwacha, kamwe hautakuwa mbali naye, bali utaendelea kumhifadhi. Ninakutukuza Mfalme, asante kwa ajili ya kanisa lako. Nenda ukalitazame, linahitaji neema, kuomba kwa ajili ya nchi, kuomba kwa ajili ya dunia, kuomba kwa ajili ya mahitaji, kuomba kwa ajili ya huduma na kazi za kanisa. Ninakuombea Bwana, ninakualika Mfalme, ninakuita Bwana Yesu, ya kwamba wewe utasimama, ya kwamba wewe utatembea, ya kwamba wewe utakuwa, ya kwamba wewe utasimama. Nenda ukaitembelee, nenda ukazitazame huduma zao, nenda ukaonekane katika maisha yao, ukajidhihirishe katika upendo wako, ukaonekane katikati ya miongoni mwao. Baba, nenda ukatusaidie katika huduma ya kuhubiri, katika huduma ya kuta, katika huduma ya kuimba. Bwana utatusaidia kuyafikisha maneno yako, kuifikisha huduma yako, kuzifikisha kazi zako, kufikisha maono yako, kufikisha kazi zako katika jina la Yesu Kristo. Zao tunaombea kazi zao, tunaombea mipango yao katika jina la Yesu. Watoto wao wanaosoma, watoto wao waliomaliza shule wanahitaji ajira, wanahitaji kujiajiri, wanahitaji mitaji. Bwana tunawaombea, Bwana tunawaweka mikononi mwako. Nenda ukahusike, kalitazame kanisa lako Bwana, linakuhitaji wewe nyakati na vipindi vyote, katika nguvu yako, katika mamlaka yako, katika upendo wako. Ninakualika Roho Mtakatifu, ninakualika Bwana Yesu, nenda ukajidhihirishe, nenda ukasimame, nenda ukakae, nenda ukatembee katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Baba utatembea, Baba utasimama, Baba utaishi. Wewe utaendelea kuonekana kama Mungu ukisimama na kutembea, ukikaa katikati yetu, miongoni mwa watakatifu wako na watoto wako. Utawasaidia kuzisimamia biashara zao zikae, ufugaji wao utembee, kazi zao zionekane katika jina la Yesu. Bwana, wewe utawapa neema hiyo ili wakizi mahitaji yao. Bwana utatembea, takasa, wapatie akili na elimu, wape maarifa katika hizo shughuli wanazozitenda, mambo yanayowahusu. Sehemu yako Bwana kwenye habari ya zaka, kwenye habari ya shukurani, kwenye habari ya sadaka, watazipata kutokana na kazi zao. Ondoa uvivu, kuchoka na kukata tamaa. Tunakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bali Mungu nenda ukasimame, bali Mungu nenda ukatembee, bali Mungu nenda ukakae kazi. Jidhihirishe kwa ajili yao. Mitaji yao midogo wewe utaikuza. Wengine wana mikopo yenye riba kubwa, wasaidie wavuke. Wengine wanatafuta mitaji, wasaidie waipate. Katika jina la Yesu, wapatie fursa za kujua ili waweze kufanya kazi. Baraka zako Bwana Zikasimame miongoni mwao, zikatembee katikati yao katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza sana kwamba utasimama na utaonekana. Ninaombea kampuni walizo nazo, ninaombea miradi walio nayo, ya kwamba Mungu utaendelea kuonekana kwa ajili yao. Mfalme, tunaomba kwa ajili ya magonjwa. Wapo watu wana magonjwa katika maisha yao. Wapo watu wana magonjwa katika maisha yao. Ninakataa roho ya magonjwa, nakataa roho ya mateso, nakataa roho ya magonjwa katika jina la Yesu. Roho ya kisukari, ugonjwa wa presha, ninakataa kila aina. Miguu inayowaka moto, pokea uponyaji. Vifua vinavyobana, vichwa vinavyouma mchana na usiku, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ninakataa magonjwa yasiyokuwa na sababu, ninayakataa. Roho ya uchawi na maonevu ninakataa kwa jina la Yesu. Roho ya maonevu na uchawi, uganga, ninakataa kwa jina la Yesu. Nenda ukawaponye kwa damu ya Yesu. Nenda uwaponye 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 kwa damu ya Yesu. Pokea uzima na uponyaji wa Bwana katika maisha yako. Wewe uliyemwekea Bwana tumaini, Mungu anakuja kwako. Bwana anakusogelea. Bwana anasikia kilio chako. Bwana anasikia kuomba kwako. Bwana anasikia kuhitaji kwako. Bwana utasimama kwa ajili yako. Ninawaombea wanaohitaji wachumba, wanahitaji kuoa, wanahitaji kuolewa. Bwana utasimama katikati yao. Wajalie Bwana, nenda ukawape nafasi nzuri, wapatie roho inayostahili kuwaingiza kwenye mahusiano. Bwana ukatembee nao, ukawape watu walio mja Mungu, wanaojua kukucha wewe, wanaokutegemea na kukutumaini. Wafungulie neema, wafungulie njia, wafungulie mipaka. Tunaziombea ndoa ambazo Bwana zina changamoto, tunaombea maisha yao. Wengine wametengana, wana muda wameachana, wengine wako tayari, wako kwenye hatari ya kuachana, wengine wana kesi mahakamani, wengine hawana muda wa. Ninaombea ndoa hizo kwa jina la Yesu. Rudisha mahusiano yao. Yanaleta madhara kwa watoto, yanaleta madhara kwa ndugu, yanaleta madhara kanisani, yanaleta madhara kiroho. Ninakataa roho ya kuachika, nakataa roho ya kukataliwa, nakataa roho ya nakataa roho ya ukatili katika jina la Yesu. Ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, ukatili wa kila namna, inaukataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nenda Bwana ukahusike, maana kanisa lako linatengenezwa kutoka kwenye familia, linatengenezwa kutoka kwenye nyumba. Ndio Bwana utakavyokwenda kusimama. Ninakualika, ninakukaribisha, ninakuita Mfalme na Mungu wa Israeli, ukajidhihirishe. Nenda ukaziponye. Zina watoto wanahitaji kwenda shule, zina watoto wanahitaji kusoma, kuna watoto wanahitaji malezi, kuna watoto wanahitaji huduma. Katika jina la Yesu, warudishe watu hawa kwa damu ya Yesu. Ninavunja roho ya dhambi, roho ya dhambi inayowaletea watu kuingia kwenye changamoto, inayoleta vurugu, roho ya kutokukataa dhambi, hamu ya dhambi, shauku ya dhambi, matokeo ya dhambi, matakwa ya dhambi, ninakataa kwa jina la Yesu. Bwana akakusaidie neema ya kuacha dhambi hiyo, na akupe neema ya kuishinda katika jina la Yesu. Bwana akupe upenyo, Bwana akupe mahali pa kutokea, Bwana akupe mahali pa kupita, Bwana akupe mahali pa kuona katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Tunaliombea kanisa lako Bwana, ukawalete watu nyumbani mwako, waje watu kuabudu, waje watu kukuona wewe, watowe kwenye miungu, watowe kwenye ibada, watowe kwenye dhambi za kishetani katika jina la Yesu. Wapatie neema ya kuja kwenye nyumba yako, ikawe nyumba ya sala, ikawe nyumba ya baraka, ikawe nyumba ya neema, ikawe nyumba inayonena mema kwa ajili yao. Ndivyo Bwana unavyokwenda kufanya katikati ya maisha yetu, kwenye vitongoji vyao, kwenye mitaa yao, kwenye biashara zao, kwenye ajira zao, kwenye familia zao, kwenye migogoro yao. Nenda ukawavute, ukawalete kanisani. Tukumbuke Baba, tukumbuke Mfalme, tukumbuke Emanueli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu unayeishi, Mungu unayetawala, Mungu unayemiliki, nenda ukawalete watu wako. Hapana mtu ajaye kwako asiyevutwa na wewe. Bwana, wewe ukimuita mtu lazima akusikie. Roho Mtakatifu akisema naye, neno linaingia moyoni mwake. Ninawaombea, ninawaombea wanaotusikiliza, wanaosikia mahubiri, waliochoka, waliokata tamaa, waliovunjwa moyo, walioumizwa, waliorudishwa nyuma. Ninawaombea, nenda ukawarudishe, wakarudie huduma zao. Kama ni waombaji, waache waombe. Kama ni wahubiri, waache wahubiri. Wenye huduma mbalimbali kanisani, waache wawe walimu, waache wawe mitume, waache wawe manabii, waache watende kazi yako katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu na mfalme wetu, tunakutarajia, tunakutegemea. Lisaidie kanisa lako, litembea katika misingi yako. Mambo yasiyofaa, mambo yasiyolingana, mambo yasiyokupa utukufu, kanisa likajiepushe nayo katika jina la Yesu. Tupatie neema. Ninawaombea viongozi wa kanisa, nenda ukawatazame wazee wa kanisa, kawaangalie wahudumu, kawaangalie viongozi wa idara, kawaangalie viongozi wa vikundi, kawaangalie viongozi wa mitaa. Wanahitaji neema, wanahitaji hekima, wanahitaji maarifa, wanahitaji baraka. Kutana nao Bwana, kutana nao Kristo. Nenda ukawageuze mioyo yao, wakaione manufaa yako kutumikia Bwana. Kwako kuna neema, kwako kuna baraka, kwako kuna ushindi, kwako kuna nguvu, kwako kuna mamlaka. Tunahitaji neema yako ikawe pamoja nasi. Tunayaombea makanisa ambayo Bwana tumeyapanda na yapo yanaendelea, yana wasimamizi. Tunaombea neema yako yakazidi kukua, ukawafanye kuwa waaminifu Bwana, ukafungue milango. Wengine wanahitaji viwanja, wengine wanahitaji usafiri, wengine wanahitaji kujenga, wengine wanahitaji namna mbalimbali. Bwana, utaliwezesha kanisa lako kufanya huduma hizi zote kwa ajili yako. Tunaomba ulibariki kanisa ili liwe na neema ya kufanya kazi hizi. Tunaomba baraka ili tushinde, tunaomba baraka ili tupenye, tunaomba baraka ili tuingie, tunaomba baraka ili tufikie, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Baba, wewe utatembea. Baba, wewe utatamalaki. Baba, wewe utasimama. Wewe utaonekana miongoni na maishani mwetu. Ndivyo Bwana tutakavyoiona neema yako. Bwana, ukayafanye maisha yetu yakafanyike kuwa baraka, yakalindwe na wewe, yakatunzwe na wewe. Watazame watoto mashuleni, walioko boarding, wanaoenda na kurudi, tunza maisha yao, walinde walimu wao, watunze maisha yao Bwana, malezi na mafundisho yao. Endelea kuwaonyesha neema yako, endelea kuwaonyesha upendo wako, endelea kuwaonyesha nguvu yako, endelea kuwaonyesha namna ambavyo wewe una uwezo wa kuonekana kwao. Katika jina la Yesu ninakualika na kukuita wewe unayeitwa Mungu, wewe unayeitwa Baba, nenda ukasimame, nenda ukakae, nenda ukajionyeshe, nenda ukajifunue, nenda ukaonekane Bwana katika utukufu wako, katika mamlaka yako, katika nguvu zako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba utasimama, Baba utatembea, Baba, utaonekana kuwa pamoja na sisi katika maisha haya. Bwana Yesu ukajitukuze, Bwana Yesu ukainuliwe, Bwana Yesu ukasifiwe. Umeonekana kuwa baraka siku ya leo, Jumapili ya leo, siku ya 12 katikati ya miezi hii, robo ya 4 ya mwaka uliotupatia. Baba, nenda utubariki. Baba, nenda ukatupe ushuhuda. Baba, nenda ukatupe neema, katujibu tunayoyaomba, tupe mbala. Nenda Bwana ukajifunue, usitupungukie wala kutuacha. Pendo lako Bwana likatufunike, rehema zako Mungu zikatubadilishe. Ondoa uchungu, ondoa maumivu, ondoa kukata tamaa, ondoa visasi, ondoa roho ya shetani, ondoa namna yoyote ya nguvu za giza. Baba ukatutengeneze, Baba ukatugeuze, Baba ukatupime kwa jicho lako, tuwezeshe kuishi kama unavyotaka, tuwezeshe kuishi kama neno lako Bwana, tukakupendeze Bwana, tukakutukuze Baba, tukawe waaminifu kwako. Bwana Yesu ukasimame na ukatuhudumie. Ninakutukuza, ninakubariki, nikijua ya kwamba Mungu upo, nikijua ya kwamba Bwana unatenda, nikijua ya kwamba Mungu utaonekana, nikijua ya kwamba Mungu utajidhihirisha katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ukatuonyeshe neema yako.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Bwana
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye
na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
na uweza, ni wewe.
Mwambie Bwana maneno mazuri ya shukrani kwamba Bwana, asante kwa Jumapili ya leo. Najua ulivyonipa siku ya leo ya 12 ndivyo mwanzo wako wa kunipa siku ya 13. Baba, barikia watoto wako, kazi zao, biashara na huduma mbalimbali. Tupe kibali cha kuendelea kufika nyumbani mwako kukuomba na kukutukuza. Tunakushukuru sana kwa wema wako. Baba, uwe baraka katika maisha yetu. Tunza maisha yetu, walete watu kwa Yesu na tukaione neema. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu.
Ukae na sote sasa na hata milele. Amen.
Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.